Mimi ni mwanafunzi wa madrasa wa Sheikh Walidi. Yule Sheikh Walidi, mimi ni mwanafunzi wake. Huwa siangalii umepaa kiasi gani, mimi napaa na wewe. Kulikuwa kuna tatizo la kifedha na nidhamu ya fedha na uaminifu. Mimi napenda sana kuamini watu, ila watu wengi ninaowaamini sio waaminifu na wakweli kwangu. Belongs to me, belongs to me. Sauti yangu ni mali yangu, sio mali ya serikali, sio mali ya Harmonize, ni mali ya Abubakar Shabani Katwila na ukoo wa Q-Chief. Napenda anavyocheza na yule Kajala. Anavyocheza na akili ya Kajala. Twende sehemu nyingine. Wewe unapenda nini? Msiki kila mtu anaimba. Mwanangu mwenyewe anaimba. Napenda anavyoweza kuswitch na kuconnect na penzi lake na kuliweka sawa na kupalilia ubwabwa wake kama matandu.
Niko na nguli wa muziki wa Bongo Flava, Q-Chief, mmoja kati ya wasanii ambao wamechora barabara kwa muda mrefu, lakini bado anabisha kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Chila, mambo vipi?
Alhamdulillah, kwema.
Nimefurahi, niko mwema, niko vizuri na nikasema nimekutana na kaka yangu leo tupige mastori mengi sana.
Inshallah, inshallah. Inshallah.
Kuna vitu vingi ambavyo unavyo Q-Chief, labda watoto 2000 wanajisahaulisha na labda walikuwa wanavifahamu wakati wanaanza kukua kuwa, lakini natamani leo waweze kufahamu. Kwanza, ukiwa kwenye kundi la Mzimuni, wimbo wa kwanza kabisa naanza kusikia kwenye masikio yangu unaitwa Mpiga Debe, chorus moja kali sana, ilikuwaje?
Nilikuwa na hamu na shauku baada ya kusikia kaka zangu kina Professor J, kina Sugu, nikawa na hamu kwa hiki kipawa ambacho nimejaliwa na hii karama, nikasema ngoja nifanye kile ambacho naweza kukifanya. Namshukuru sana Jimmy Master Mponda, aliweza kuona kipaji changu na kutambua uwezo wangu, lakini pia namshukuru sana Sebastian Maganga kwa sababu na yeye pia alikuwa na mchango mkubwa, na Abdiel Mengi, mtoto wa marehemu Mengi. Hawa ni watu ambao waliona hii talent mtaani kizagaazagaa, na nilikuwa na ndoto zangu, nikasema sio vibaya na si haba kama nikawa sehemu ya kiwanda hiki. Ndio ikatokea Mpiga Debe. Yeah.
Q-Chief amekuja kwenye kiwanda na akapokelewa vizuri sana baada ya chorus moja kali na kundi la Mzimuni. Baada ya hapo tukaanza kuona sasa ukitoka solo artist we mwenyewe, kati ya ngoma ambazo ziligusa mioyo ya watu ni pamoja na Aseme. Uandishi wa nani, lakini production ilikuwa ni ya nani, na wakati natoka ile ngoma na jinsi ambavyo ulikuwa ukitajwa Tanzania kwamba mmoja kati ya wasanii wenye sauti nzuri sana, uliibeba kwa namna gani?
Aseme ilikuwa ni historia ya marehemu mamangu. Mimi mamangu amefariki nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo sikupata malezi ya mama, nilipata malezi ya mama mkubwa, nikaenda Botswana, South Africa, Zimbabwe kusoma. Ilibidi achukue majukumu ya dada yake. Rest in peace Maria Clara Teresa Bushiri, I love you. I miss you so much. I appreciate what you have done in my life. May God reduce, may God add palipopungua, mbele za haki, nyuma yako, nyuma yangu. Mjomba wangu Abushiri. Mimi ni mwanafunzi wa madrasa wa Sheikh Walidi. Yule Sheikh Walidi, mimi ni mwanafunzi wake. Nimepita kwenye mikono ya mdogo wake anaitwa Omar Alhad. Sasa hivi amefariki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikiwa kama kiongozi pale wa madrasa wa kuimba, nimepita kwenye msingi nikahifadhi Quran vizuri pale ambapo nimeweza, na ndio ulinzi wangu mkubwa. Lakini nilivyotoka kijana, unatafuta maisha, unataka kupambana, unataka kusaidia familia, you want to help your mother, your sisters. Hakukuwa na vitu vingine zaidi ya kuingia kwenye drugs au kutoka au kufanya vitu vibaya, wizi na vitu vingine. So bangu ni mchezaji mpira maarufu wa zamani mkubwa, lakini I chose music kwa sababu nilikuwa na misingi tangu madrasa. Kwa hiyo ndio ikatoka Aseme kwamba Bi mkubwa ameenda, sina cha kumpa, kumbukumbu zangu ni peke yangu najiongoza, kwenye milima mimi napanda, kwenye mabonde mimi nashuka, makorongo. Ilikuwa ni kumwenzi, na wimbo ukaenda viral, ukaenda vizuri, alhamdulillah. Production ya kaka yetu kipenzi Abdiel Mengi chini ya usimamizi wa Sebastian Maganga. Appreciate what you've done for me, my brother Seba. Appreciate.
Watu wakaanza kumuimba Q-Chief kwa maana ya msanii ambaye ana sauti, uwezo wa kuandika na jinsi ambavyo ulikuwa upo kwenye kiwanda na ukifanya chorus za watu tofauti tofauti. Kwako ulikuwa unalibebaje?
It was an exciting moment. I was young. I had my dreams na kupokelewa na fans au Watanzania ilikuwa ni mapenzi na ridhaa yao na ridhaa ya Mwenyezi Mungu pia, kwa sababu kizuri huwa kinaonekana, na mimi nashukuru ni mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu na subira, lakini ilikuwa nikiangalia changamoto ambazo ziko kwenye familia yangu, I was like, no, I need to do this. I need to do this. Mbele ya majina makubwa nikaweza. Kwa hiyo kijana wa leo, unachotakiwa kujifunza kutokana na mimi ni kwamba wakati mwingine inabidi ufocus, uishi kwenye ndoto yako na uwe na uthubutu. Don't care, don't mind what people say. They will discourage you, they will underestimate you, they will disvalue you, but at the end of the day, Mungu husimama na wanyonge. Kama una dhamira ya dhati, Mwenyezi Mungu anasimama na wewe katika nyakati.
Wimbo wako wa Tutaonana Wabaya ukaleta kashikashi kati yako na mwanamuziki Soprano. Ukweli ni upi kwamba wimbo ulikuwa wa Soprano au wimbo ulikuwa wa Q-Chief? Nani alimchukulia mwenzake nyimbo?
By that time nani alimjua Soprano? Na everybody knew Q-Chief. Wakati mwingine roho nzuri au huruma inaweza kukuingiza kwenye matatizo. Vijana wakienda kukaa na machizi na masela mtaani, wanasikiza wanasema, ah, usikubali. Blaza hapa, yani hapa ndo pa kutokea. So I don't blame him. I pray for him. And it's over, kwa sababu nilijua ni kitu cha muda cha kupita. Kwa talent niliyokuwa nayo, kwa mashairi niliyobarikiwa, sijawahi kutunga, vitu vinatoka hapo hapo. I do not need to steal from anybody. They steal from me. Everybody steal from me. I don't steal from nobody. Nimekwambia nimepita madrasa, nimepita kanisani. You want, how do you take me for? Mwepesi hivyo kiasi hicho kwamba mashairi hakuna, melody hakuna. Sijawahi kuandika. Siku nikiandika litakuwa tatizo. Sijawahi kuandika na sina muda wa kuandika. Huwa vitu vinatoka vyenyewe kichwani vinakwenda kwa duniani. I don't have time to write. If I write, I will write politics. Alafu lazima mnifunge kwa sababu nitapita kwenye haki na ukweli. So I don't want to write. Ukipewa mamlaka, authority, wewe ni mkubwa na mpana. Kwenye authority kuna vitu tofauti. Authority yenyewe ni mamlaka, ni ukubwa, either wa kikoo au katwila, ama kazi unayofanya, ama dhamana ulioibeba, kwa hadhira unaoipelekea ile dhamana na upokeaji. So ukiweka neno authority, ukitoa T Y T I inabaki Arthur. Arthur ni mwandishi, Shaban Robert, Professor J, Fanani wa hadhira, Solo Thang, Ulama, Afande, utashi wa kuandika Kiswahili pia tumebarikiwa. Kwa nini unaiba? I'm sorry, you misquoted me, you misunderstood me. Ilikuwa ni mihemko ya vijana na namsamehe na ana nafasi ya kufanya kitu kizuri kwa sababu dunia ni pana. Hili ni shamba la bibi ambalo huwezi kumaliza hii ardhi kupanda.
Wakati unaandika wimbo wa Nitampata Wapi Kama Yule, idea ilikujaje na ina ukweli kuhusiana na maisha yako, ukimwimbia mpenzi ambao ulikuwa unamtaka, kwa maana kwa wanasema watu uliachwa?
Of course, kwa sababu Mimi naishi kwenye uandishi wangu, naishi kwenye kile kilichonizunguka mimi, naamini kwamba kinaweza kumkuta mtu yoyote. Naamini kwamba sauti yangu na maneno yangu na kile ambacho na kideliver kwa watu ni dawa. Dawa sio wanyama na miti peke yake au paracetamol. That is just political science. Dawa ni kile ambacho unaweza ukakiimba kikamfariji mtu katika kipindi kigumu. Kwa hiyo nilikuwa kwenye hisia za mapenzi, kijana, nina hamu, naona da, mbona mashua tena wanakanyagia juu. Ina maana haelewi, lakini that's the source of the song.
Tukaona ushikaji wako na TID na mkawa na bendi yenu, lakini kwenye bendi yenu mkamshirikisha pia Mr Blue Baisa Babylon kwenye moja moja ya ngoma, lakini haikukaa sana mkakorofishana. Nini kilisababisha mkorofishana wewe na TID?
Nadhani ujana, lakini sio kiu ya kusema nani mkubwa nani mdogo, kwa sababu mimi huwa siangalii umepaa kiasi gani, mimi napaa na wewe. Kulikuwa kuna tatizo la kifedha na nidhamu ya fedha na uaminifu. Mimi napenda sana kuamini watu, ila watu wengi ninaowaamini sio waaminifu na wakweli kwangu. Kwa hiyo labda hicho ndio kilichopelekea yale matatizo, lakini nilisahau, nikasamehe na nika move on, na kila mtu aka move on.
Unataka kutuambia kwamba TID hakuwa mwaminifu?
Kulikuwa kuna issue ya Wahindi walitoa hela fulani kama milioni 16 hivi, afu akaenda akaichukua yeye bila kunishirikisha. Ananiambia vyombo, nimeleta vyombo, sio nimeleta nini, sio napiga hesabu zake. Nikamwambia come on bro, we do this together, we are in this together, we do this together. Una shida zako na shida zangu, una mitihani yako na mitihani yako, una dream zako na dream zangu. Just be real. Simple. Simple.
Lakini chemistry yenu ilikuwa ni kubwa sana kati yako na TID, na watu wakapokea kwa mikono miwili na wakategemea makubwa sana kutoka kwenu. Kwa nini hamkukaa chini na mkazungumza mkuweza kuyamaliza ili kuanza mwanzo na kukata kiu ya mashabiki wenu ambao walikuwa wanawapenda wakiwaona mkiwa wote wawili, wote mkiwa wakali sana?
How many artists wamegombana au wanaishi katika misingi ya falsafa zao tofauti? Is it only me and TID? What is the big issue ya mimi kuwa na ulazima wa kuwa karibu na nini? I'm an independent artist, he's an independent artist, he has got a lot of hits, I've got a lot of hits. Everybody can move. Mungu amenipa subira ambayo wenzangu hawana. Na hiyo ndio karama na ukubwa, ndio usharifu, ndio ukuu wangu. I can resist stability. Mvumilivu, mstamilivu. Hata hayo yanayokuja nilishaambiwa kabisa yatakuja.
Uliambiwa na nani?
Mwenyezi Mungu ana macho ya ziada, huwa anaona.
Umetaja usharifu hapa, na hivi karibuni kuna stori nyingi zinasema kwamba Q-Chief ni mmoja kati ya watu wanasema na wadudu wake wakifanya kitu fulani kuna vitu vinakuja. Ni kweli Q-Chief unataka kujiunga kuwa mganga kwa kutibia watu kwa njia ya asili?
Mwenyezi Mungu robo tatu ya hii dunia alivyoiumba ni maji na ardhi. Wanadamu ni wadogo wachache kila wanavyozidi kuzaliana kuliko upana wa haya maumbo ya Mwenyezi Mungu alivyotengeneza. Alipoleta wanyama akaleta mimea, watu walihisi wanyama na mimea ni vitu vya kula na kuliwa na kupanda mimea na nini vitu vingine. Mimi huwa naamini kwa yale niliyopitia kwa zile hatua. Mimi ni Mnyamwezi wa Tabora Inala, mjukuu wa Bikapeza, mtoto wa mzee Rashid Katwila, ni chifu huyo. Automatically huyu ni chief. Sisi tuna Ukongo na Utanzania. Katanga ndipo tulipoanzia historia ya familia yangu. Ule ni msitu wenye vitu vingi. Pengine wao wananitazama kama Q-Chief, lakini hawamuoni anayezungumza hapa ni nani. Kwa hiyo lazima wachanganyikiwe. Wao ndio wanachanganyikiwa kwa sababu wanahisi wananifahamu. Mimi sikujui wewe Gabi, sikujui kabila lako, sikujui kwenu. Nasemaje na kujua? Don't you think kwamba nakosea?
Kwa sababu nakuona kwetu kuna mamlaka, kuna authority, kuna uchifu, na ni mimi ndo nimerithi hayo mamlaka. Sasa sipo hapa kufanya matangazo. Wewe mwenyewe katika vipimo vyako una padri, una shehe, una nani. Kaa kwa muda wako, angalia, je, huyu ni mwanadamu wa kawaida kama sisi?
Na hao wadudu unaosema ndio wanakusaidia kwenye game, manake ukipiga chorus zinakuwa hatari. Tumeona magoma kibao ukiyafanya na chorus zinakuwa za moto. Sasa ukiangalia kama ngoma ya Mheshimiwa Temba amekoma. Ukija kuangalia ngoma kama ya Wanaume Family, kazi ipo. Ukija kuangalia ngoma ya King Kong ya Chidi Benz na nyingine nyingi ambazo umezifanya, kuna namna wadudu wanakusaidia unapokuwa booth.
Mimi naamini sana nature, naamini asili. Mtoto wa Kiislamu, Korani iko kifuani, naheshimu maandishi ambayo yanatoka huku kwenda huku, sio huku kwenda huku. Huku tunaandika barua za mapenzi, huku tunaandika Korani tukufu. Nimekwambia hivi, mimi sio mzungu, mimi ni Mwafrika. Ndio nilipokosea mwanzo, nilitaka uzungu wakati mimi ni Mwafrika. Mimi ya mwezi na mbondei nikataka uzungu. It was a mistake. Yaani wewe ukiniona kwenye show yoyote au sehemu yoyote mimi nimefika, ujue aliyekaa hapa ndio kafika. Yaani ndio kafika.
Mwenye mji wake.
Kafika. Sasa sio kila mtu anapenda hiyo. Who are you? We nani? With what confidence mbele ya kamera hizi unazungumza vitu hivi? Kuna watu wakubwa ambao they are already authorized by people. Kwa hiyo hawa kujichanganya kwa mwanamuziki kweli inawezekana akapewa karama hii. Nilikujaje kujaje hujajiuliza. Ulinijuaje juaje hujaniuliza. Hauamini kama kuna nguvu ya Mungu hapo? Kuna nguvu ambayo imejificha, kuna sauti ndani ambayo inahitaji kujizungumzia, kuna sauti inayonena ndani. Patwa na shida kubwa, zunguka kote, alafu njoo kwangu kwa mtu ulio underestimate na kumdharau, mwambie hivi na hili na hili na hili na hili. Isipotokea kwa idhini ya Allah subhanallah na Mwenyezi Mungu alionipa mamlaka. Yaani wewe unatakiwa uende kwa Mungu moja kwa moja ukasaidia, kwa sababu hata kwa mposa huwezi kupona. Yaani tatizo lako ni sugu kweli kweli, kama nimeshindwa mimi.
Una vitu.
Ukitoa information nyingi sana utatengeneza uadui mwingi sana. Umevipataje? Kavipataje? Lakini wenyewe kabisa wanaojua kuhusu mamlaka na wanajua nani amekaa mbele ya hii kamera, wanajua kabisa huyu mwenzetu katika upande wa this is universe. Nimekwambia mimi ni Mnyamwezi wa Tabora na Mkongo wa Katanga. Nimetoka kote huko nimekuja Dar es Salaam. Ushtuki? Unataka kushtushwa na nini? Mimi sijatokea Ifakara. Sasa kila mtu ana kwao na kila kwao kuna vitu kwao. Yaani ndani ya dunia kuna dunia nyingine, ndani ya serikali kuna serikali nyingine. Sasa what don't you believe? What do you want to believe? I'm not here to make you understand, to make you believe. Ni kutokana na maswali unayoniuliza ambayo naweza kiintelijensia nikayakwepa, lakini kwa faida ya watu kesho in case nimekufa. Mimi ni chifu kwetu. Nikikuonesha message yangu, message anazotuma babangu ananiita, hebu leta katika simu kadogo pale. Leta katika simu. Wewe usome. Sasa labda nikisema mimi ni tatizo, si ndio? Nitakuwa nimejimegea. Ngoja uone mtu mzima baba mzazi anaongea nini kuhusu mwanao. Anasemaje? Kwanza nimemwandika nani? My lovely dad. Anakuambia ananihitaji Lula, Katwila, Katumbi. Tanzania kuna Katumbi?
Hamna.
Lakini kuna Mwezi Katumbi. Lakini wao wanajua Katwila. Yaani hawajataka, yani wananijua sana lakini hawajataka kuzama kujua sana na sana. Sasa leo ndo nawaambia. Ni Chalula, Katwila, Katumbi. Hili ni jina langu la kichifu.
Imeandikwa hapa naiona.
La kifamilia nilopewa. Thanks A million Chief Chalula Katwila Katumbi. Kwa nini anarudia hii Chief Chalula Katumbi? Huyu ni baba mzazi.
Kwa nini? Kwa nini anarudia hii baba?
I don't know. I don't know, kwa sababu sisi hatutakiwi kuzungumza sana.
Una kitu.
Alafu la pili, hii message katuma jana. Soma hii. Nakuamini sana sana, kwani una roho nzuri, ndio maana wengine wanajaribu kuiga wanashindwa. Yaani baba anajua mtoto wake ana roho nzuri. Sasa kwenye mamlaka na ufalme lazima uwe na huruma. Kuna mtu atakuja na tatizo lake hana hata mia. Pale ndo usharifu na mamlaka yanapotimia. Tutoke huko, turudi kwenye kazi.
Hongera. Na narudi kwenye kazi. Kuna kipindi tulikuwa tukiona ukiyafanya mambo makubwa sana, watu wakasema sasa ndio kipindi ambacho Q-Chief anakwenda kimataifa, mavideo kwa wanafanya South Africa, mangoma makali, bumper to bumper. Alafu kuna muda ukaja Q-Chief kama ukapotea kwenye zile anga. Nini kilitokea?
Dunia imebeba siri kubwa sana. Kuna watu nyuma ya jitihada na juhudi zako, pia wana wao wanajitahidi wakati mwingine. Kwa hiyo mimi niwapongeze wale ambao wanapush hii game, wanafanya vizuri na wanapambana, ni kwa sababu lazima maisha yaendelee. Obstacles and barriers in life are the ethics of life. There should be an attachment kupitia hatua zako, vita zako, mafanikio yako na safari yako ya maisha. Kwa hiyo naamini kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kunipeleka sehemu na watu fulani na watu wakaona why. Basi ikaingia hasada na husda. Nikarudi nikasema stability is the key, is the most key of life. If you can't have stability, wewe umekwama kimaisha. Kama sio mstamilivu, wewe umekwama. Ndoa inakusumbua, unataka kumwacha mke, inabidi uzungumze na mwanamke. Usikimbie majukumu yako. So mimi I did not run away from my ups and downs. Next question.
Na kuna watu ndio ambao walikuwa wanakutoa kwenye njia, kwa maana wao walisababisha zile movement zako ambazo tulikuwa tukiziona tukiamini kwamba Q-Chief anakwenda kuwa mwanamuziki wa kimataifa kwa ubora wa quality ya video ambazo alikuwa anazifanya, ngoma alizokuwa anazifanya, uwekezaji ambao ulikuwa unawekwa. Na nyuma ya Q-Chief kulikuwa na nani?
Rest in peace, my brother QS Muhonda J. Chief Kiumbe, rest in peace. Ruge Mutahaba, rest in peace. Respect to Joseph Kusaga for this Bongo Flava and this movement. Tusiwashirikishe sana watu. Tunatengeneza vita tena nyuma ya watu. Mimi naheshimu hizi changamoto nazopewa na watu kwa sababu I need to move. Mimi sijazoea amani mzee. Ukiniletea amani unanishtua. Mimi nimezoea changamoto and I appreciate that kwa sababu ndio zina keep on moving, keep my moving, my body moving, activating. So I love people, I respect people.
Lakini pia tulikuwa tumeona kwenye wimbo wa Maibu ambao ulifanya na Jaffarai wa kwanza kabisa. Baada ya kutoka ile ngoma, kulikuwa na maneno ya hapa na pale ya nyuma ya pazia kwamba Q-Chief na Jaffarai hawako vizuri, ndio maana Q-Chief akaenda kuirudia ile ngoma. Lakini pia ukaja kuirudia ile ngoma na Harmonize. Nini kilitokea kati yako na Jaffarai? Lakini nini kilitokea kati yako na Harmonize?
What belongs to me belongs to me. Sauti yangu ni mali yangu, sio mali ya serikali. Sio mali ya Harmonize, ni mali ya Abubakar Shabani Katwila na ukoo wa Q-Chief. With my kids, my melodies, my effort, my energy. That's God's power.
Kuna namna ulikosea?
Alipewa hela alete na Shairoz Banja afa akaingia mitini. Nikamwambia I'm giving you 2 hours.
Huyo ni nani, Jaffarai au Harmonize?
Huyo Jaffarai. Nikirudi mimi nazima taa zote za mji na uliona. Niogope sana nikaa kwenye remix kwa sababu nakuwa naona mapungufu. I'm not driven by people's mind. I'm driven by my power and my efforts. Under God's willing. Kwa hiyo nadhani kama alinikosea, alinivunjia heshima nami nikamvunjia heshima.
Kuna namna mmemaliza, kwa sababu niliwaona kwenye siku ya ambayo mlikuwa mkitangaza show yenu ambayo inakuja ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 2026 ambayo inafanyika Mlimani City. Niliwaona Ayat Legends pale hotel, wakongwe mkiwa wote, na Jafarai pia nilimuona pale, lakini pia nilikuona Q-Chief. Kuna namna mmemaliza tofauti zenu?
I don't keep things. Sibebi mizigo ya watu kwenye moyo wangu au mgongoni. So I don't keep things. He's a brother and I love him.
Stories zinapanda
vizuri kabisa. He's a brother.
Na vipi kuhusiana na Harmonize? Kwa sababu mlikuwa karibu na stories zinasema kwamba mmoja kati ya watu ambao ana appreciate kipaji chako na alikuwa anakuangalia kama kioo ni wewe Q-Chief.
That's good news to hear. That's good news. Harmonize ni kijana mzuri, kijana mzuri ambaye anaona tu anapigania maisha yake na ugali wake, anapigana na vita zake, anajaribu kufanya au kuwa sehemu ya hii dunia. Na nimpongeze kwa kile ambacho anakifanya kwa sababu ni moja kati ya watu wachache ambao wanaweza kubisha. Mimi napenda watu wabishi. Napenda watu wabishi. Mdogo wangu, bishana nao mpaka siku ya mwisho kwa sababu bibi na chingwea ching'olo na ng'olo lazima ale. Lazima ale. Sasa atakula nini na kila munu ave na kwao. Na wewe una kwenu, lakini kuja mjini ndio inaleta matatizo, shida. Isilete shida mtu nzima, fanya kazi zako, nimekubariki.
Kwa hiyo umembariki Harmonize.
Appreciate.
Ni kitu gani ambacho unakipenda kwa Harmonize kwenye uimbaji wake na kazi zake anazozifanya kama kaka ambao umemtangulia kwenye muziki?
Napenda anavyocheza na yule Kajala. Anavyocheza na akili ya Kajala. Twende sehemu nyingine. Wewe unapenda nini? Muziki kila mtu anaimba. Mwanangu mwenyewe anaimba. Napenda anavyoweza kuswitch na kuconnect na penzi lake na kuliweka sawa na kupalilia ubwabwa wake kama matandu. Mimi naye hatuna.
Tuelekee tarehe 10 ya mwezi wa 7 2026 ambapo mnakutana kwenye show moja kubwa, stage moja kubwa Mlimani City. Wakongwe wote mtakuwa pale kwenye wanaita 30 ya Wachonga. Wewe binafsi umejiandaaje na show hiyo?
Mimi bwana sio mtu wa kupania, mimi nimebarikiwa. Mimi kupania siwezi. Na napongeze Madi, nimemuona Fidi pale, kuna watu wengine nahisi wako nyuma. Ni wazo zuri, lakini wajaribu kuboresha na mapana masuala ya
pesa.
Mchele. Mimi nimenyoka sana hapa kwenye mchele hapa. Tusije tukakadiriana eti huyu kila mtu kapitia njia zake na hatua zake na investment zake. Sasa ukishakumbuka hayo yote ndio unajua kabisa kwamba huyu bora apewe 15, huyu 2, huyu 1. Lakini ukisema kwamba eti budget iko hivi na hivi na hivi na hivi, unanichanganya kidogo. Alafu mimi nina mke ambaye ni daktari na watoto na mipango yangu mingine. Kuna umuhimu wa kukaa vizuri chini pamoja tena upya vizuri. Lakini ukiniambia nitafanya kitu gani, nitafanya kile ambacho nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Kabla hatujakwenda kuizungumzia albamu yako, kwanza nataka nisikie sauti yako iko sawa vile vile au kuna namna sauti wadudu wameichukua? Kwa sababu watu wanasema sauti ya Q-Chief bana imebadilika na nini. Twende akapela mbili kati ya nyimbo zako ambazo wewe binafsi huwa unazipenda.
Sauti lazima ikue kwa sababu na balee, na kuwa, na kula, na fanya vitu vingi. I can't be the same. Mbosso yule ambaye alikuwa anaimba miaka 3 ya nyuma, nikimsikiza sauti yake na Slay ni tofauti kidogo. Lakini pia mimi nina sauti kama 50,000 hivi. Si wanaimba majini wenyewe, kwa hiyo
wanaimba
wadudu wenyewe. Yaani Q-Chief alishakufa. Watu ambacho Q-Chief alishakufa. Alishakufa siku nyingi sana. Huu ni mzimu wake. Sasa unapotaka kupigana na mzimu unajisumbua kwa sababu mzimu au negotiate. It's not about, it's not like Marekani sio na Muirani kwamba wataacha lini. Wale ni viumbe. Mzimu there is no negotiation. Mzimu ni mzimu tu.
Twende kwenye Mzimu tusikie sauti ya Mzimu.
Fanya kama unao, fanya kama unao, jinsi alivyonitenda, fanya kama unao. Nilizani mashemeji, kumbe mtu na mtu we. Nilizani mashemeji, kumbe mtu na mtu. Maji yakija kwa kasi, Mungu ananayapisha. Maji yakija kwa kasi, ananayapisha. Moyo, moyo usiniapize kwamba sitopenda tena, wenda yuko muungwana anayejua maana. Moyo usiniapize.
Twende kuongelea sasa album ya Q-Chief. Kwanza album inaitwaje? Album ina ngoma ngapi?
Mzigo una ngoma kama 10, 9 sikosei. Asante sana J Mada, Tongwe Records, asante Chipaka, asante sana Jini, asante sana T-Touch, asante sana Beef Cha Charlie kwa ushauri, asante sana wasanii wote ambao nimeweza kuwapata na kuwashirikisha. Haikuwa kazi rahisi, lakini ni bondi na upendo na Mwenyezi Mungu mwenyewe kujaribu kuniambia this is the very moment. Ni album ambayo nimeifanya katika kipindi kigumu, timeless time, very hard time, nikiwa nimetoka kwenye operation kubwa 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 kubwa, death and life situation, death and life situation. Nashukuru madaktari wa Kisarawe, nashukuru mke wangu Dr. Fatma, baba yangu mzazi Shabani Katwila, dada yangu Rehema, mashangazi zangu, madada zangu kina Doi, familia, baba zangu wadogo wakubwa, they stood by me. They stood by me katika kipindi ambacho nobody would stand by me and I had no hand from nobody, no communication, no nothing. Ndio kipindi ambacho Madude alikuwa anatumwa, mimi na mic huku naweka, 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 naweka.
Na naamini kabisa albamu yako ni kali sana, na tunaamini kwenye uwezo wa sauti na jinsi ambavyo unapangilia mashairi yako, na ni mwanamuziki ambao umedumu kwa muda mrefu bila kushuka. Hilo ni moja ni kati ya kitu kikubwa.
Kushuka tunashuka, kushuka tunashuka, ile unapandishwa na Mwenyezi Mungu na watu. Lakini sustainable, stability. Kusema kwamba there's no need of losing hope kwa sababu mmoja anakuwazia moja mbili tatu. Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu akampa na fikra.
Natamani kusikia kutoka kwako jinsi ambavyo ulifanya kolabo ya kumpigia, yani kufanya chorus ya kumfanyia Chidi Benz, na wakati anarudi na kuaminisha kwamba Bongo bila Chidi Benz haiwezekani. Ilikuwaje booth? Ilikuwaje wakati mmekutana, mnazungumza, mnaanza kupanga kufanya hiyo kazi?
Rashidi Makwiro. Unajua maana ya Rashid katika imani yangu mimi? Rashidi ni jina la Mwenyezi Mungu. Ya Rashid, ya Karim, ya Latif, ya Rashid. Subhanallah, ya Rashid. Kilichofanya nilie ama niumie zaidi kuweza kufanya vile ni kwamba ukubwa wa mamlaka aliyopewa, utashi wa uandishi, sauti yake yenye nguvu na mamlaka kama simba, ikamletea vita, vita vilivyotaka kwenda kuyamaliza maisha yake na karia yake. Ilikuwa ni nguvu na kazi ya wanadamu kupitia marafiki.
Ukiwa na maana gani?
Sirudiagi tafsida, inabidi ufungue mwenyewe.
Wewe ni rafiki wa karibu na Chidi Benz, na ndio maana nimeuliza hili swali.
Vita ya jina lake, ukubwa wa mashairi yake, ukubwa wa sauti yake na mamlaka aliyopewa katika kipindi kigumu na vita aliyopigana kwenda pale Dar es Salaam stand up. Mara nyingine najiuliza ni nani nilimkadiria na kuja naye kitu gani, kwa sababu tulikuwa kwenye vipindi vigumu mimi na yeye, tusingeweza kuimba mapenzi zaidi ya kuaminisha watu kwamba muda ni rafiki mzuri sana. Haya yote tunayopitia ni mafunzo. Hawa walimu wanaotuchapa Wanatufundisha tuwe na discipline kesho. Leo Rashidi sio Rashidi yule. Nilichokiamini katika muda ndo kilichotokea kwa Rashidi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimebeba matumaini ya watu wengi sana kwa udogo wangu unaoniona. Ni daraja la watu wengi kuvuka na kufika salama waendapo.
Neno moja kwako na rafiki yako Chidi Benz, unatamani maisha yenu ni kitu gani ambacho mnakijutia kwenye maisha yenu, wewe na rafiki yako, na hutaki kijirudie kwenye life yenu?
Kuamini marafiki ambao tuliwaita ndugu, alafu kumbe walitumwa kufanya kazi ya Mungu. Yaani nakuamini Gabi, alafu wewe kumbe kuna watu nyuma wamekutuma ufanye kazi ya Mungu. Sasa kazi ya Mungu Gabi unaijua? Mi sijui. Until next time, my name is Q-Chief. Check out my new album. It's all over. Inaitwa Timeless. It's one of the most, most, most adorable album. Amazing. Kuna watu humo. I appreciate everybody ambaye amesimama na kupigana na mimi, na album inayokuja ni Like Father Like Son. Mimi na mwanangu. Nataka nicheze na mwanangu kama Ronaldo na mwanae, kwa sababu at a time nataka niende hija siku moja na mimi niwe mtu mzuri mwema, kwa sababu yangu alienda hija. Kwa hiyo inabidi labda baadaye inabidi nipumzike, lakini kwa muda huu kazi nayo.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.